Kulielewa. Mungu atakapotuma hii njaa itakuwa okay, utakuwa katika pande gani ya kueneza hii injili ya Bwana? Je, utakuwa unalijua na kulieneza sawa na vile Mungu anavyohitaji? Ulimaliza hiyo hii. I mean,
11 iliisha. 12. Nisome 12. 12 nasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, yatoka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Sasa hili neno Mungu ataleta njaa ya neno, na wakati kama huu sasa tunao wakati wa kuhubiri neno la Bwana na kusikia yale ambayo neno la Bwana linatuambia, lakini tunataka kuenenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kunao wakati utafika, tutatafuta hili neno. Kunao wakati utafika, utaambia Mungu, sasa nitume nikalihubiri neno lako. Itafika wakati utasema sasa Mungu ninao wakati, lakini itafika hiyo wakati hautakuwa na wakati, ama Mungu hatakuwa na huruma kwako, kwa sababu kunao wakati alikuwa anataka akutumie. Kunao wakati Mungu alitaka ueneze hii injili ambao wewe ushajua kwa wale ambao hawajaitambua. Kunao wakati utafika ambapo hautapata huo wakati, ambapo ataleta njaa, ambapo utatafuta mahali pa kwenda kuhubiri hii neno na hutapata. Utatafuta wakati wa kueneza hii injili hautapata. Ni kwa nini usikubali wakati huu Mungu amekupea na anataka kukutumia before alete hii njaa ipate ya kwamba ushaeneza injili yake na umeokoa roho za watu. Tuchioji katika roho zetu, tujiulize maswali katika roho zetu. Je, tumekuwa Yona katika maisha haya? Na Mungu anataka kututumia before alete hii njaa ya neno, before tuanze kutafuta mahala pa kujificha, before tutafute ili neno ama tuanze kutafuta injili ya Bwana, kwa sababu wakati huu tunapoangalia yale ambayo yalitabiriwa katika Biblia ni kama ni kutimia yanatimia. Magonjwa ambayo yalitabiriwa katika Biblia saa hii tunayaona kwa macho. Saa hii tunayaona, si ile historia sasa tunasoma kwa Biblia, tunaiona kwa macho yetu. Huu ndio wakati Mungu ambapo anasema ataleta njaa, na haitakuwa njaa ya chakula, itakuwa njaa ya neno. Utakuwa na chakula, kutakuwa na chakula, lakini si chakula ya tumbo. Ataleta kiu, si kiu ya maji, lakini itakuwa ni neno la Bwana. Saa hii tuko na wakati, hatutaki kuutumia. Saa hii tunajua neno, hatutaki kulieneza. Saa hii tunaona hitaji la watu, lakini hatutaki kufanya nini? Hatutaki kutimiza hitaji hili, na tuko na uwezo. Itafika wakati ambapo Mungu atakasirika. Huu wakati ametupa saa hii hatutakuwa nao. Hii nafasi ambayo ametupea hatutaiona. Na ndipo tunaagizwa ya kwamba hebu tupate kutumia muda wetu sawa sawa na himizo la Mungu. Wakati tulipo sasa ni wakati wa mwisho, wakati ambapo magonjwa yameingia ambayo hayana hata tiba. Ukimwi ilikuja, watu wakahangaika hapa na pale kutafuta dawa, hadi wakati huu dawa haijapatikana. Kansa ndio hii imeingia, lakini kwa saa hii haizungumziwi. Inaendelea kuua, bado ingali haijapata dawa ya kuitibu. Sasa tumefikia ni corona imeingia, tunahangaika hapa na pale. Saa hii hata huwezi toka mahali ulipo kwenda mahali kwingine. Wakati ndio huu sasa ambao tunaambiwa kwa Biblia.
Wakati tulikuwa na wakati wa kueneza injili, kuenda mahala pote, hatukufanya hivyo. Wakati huu sasa hauna wakati wa kutoka Nairobi uende hata Kisii kuhubiri. Huwezi toka, hata huwezi tembea Nairobi peke yake yote kwa sababu ya kufungiwa kwa huu ugonjwa. Wakati ndio huu sasa. Tutaenda wapi? Tutalilia nani? Kwa sababu wakati tulikuwa na wakati hatukufanya hivyo. Itafika mahala ambapo hata kutoka kwa nyumba yako kwenda kwa nyumba ya jirani huwezi enda, kwa sababu ya yale ambayo yalitabiriwa, yale ambayo yamenenwa katika Amos 8:11 sasa yanatimia, yanafika. Je, utakuwa pande gani wewe kama Mkristo? Je, wewe jukumu lako unalitimiza sawasawa na agizo la Bwana? Ulitumwa kuhubiri na badilisha njia. Wakati uko na muda wa kueneza injili hauna shughuli. Sasa wakati umefika. Hebu mtu anisomee hiyo Isaiah 6 verse 8 kumalizia.
6 verse 8 inasema,
Isaya asema hivi: Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Mimi hapa, nitume mimi. Je, swali ninapojiuliza, kunao wakati Mungu anataka ama alitaka kukutumia wewe, ama wakati Mungu anataka kukutumia wewe. Mungu amekuita kwa minajili ya kueneza injili yake. Ama Mungu angali bado anauliza, je, ni nani ninaye ambaye nitatuma? Ni nani nitatuma kwa kuokoa wana wangu? Wakati huu tumefungiwa, wakati ambapo huwezi enda mahali. Mungu anaitana. Mungu anataka kukutuma. Mungu anataka kukutuma wewe. Mungu anataka kunituma. Je, anauliza ni nani nitatuma? Je, utakuwa tayari kujibu, Bwana niko hapa, nitume mimi? Je, wakati huu ambapo Mungu anauliza swali, amekosa mtu wa kutuma, je, uko tayari? Verse 9.
Verse 9 Biblia yasema, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Endelea.
Fungu la 10, unonesha moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
Ya, wakati huu ambao Mungu anataka kutuma, atakutuma.